Kwa wale wakazi wenyeji wa eneo letu la Majengo na Kambarage bado wana kumbukumbu ya kuwepo viongozi tuliokuwa tukiwaita mamurshidi. Hapo nyuma tulikuwa na viongozi walikuwa wakiitwa mamurshidi, lakini baadaye tukabadilisha utaratibu tukaweka kamati za mitaa, lakini hazikuwa na tija kama ilivyokuwa wakati wa mamurshidi. Sasa kutokana na hali jinsi ilivyo na kwa namna tulivyoghafilika kwa muda mrefu, imefikia sasa hatua ya Uislamu kuwa kama dini yatima isiyokuwa na watu. Waislamu wapo, lakini Uislamu hauna watu. Sijui lugha inaeleweka mzee? Waislamu wapo, lakini Uislamu hauna watu. Hata watu wa siasa husema Chadema ina wenyewe, CCM ina nini? Ina wenyewe. Sasa Waislamu wapo, lakini Uislamu hauna watu. Hili neno lina maana pana zaidi. Kila mtu akiulizwa hapa kati yetu, wewe ni nani? Anasema mimi ni Muislamu. Lakini namna gani ulivyo na huo Uislamu? Tunajikuta hapa kila mmoja yupo na 50 zake. Uislamu unabakia kama Uislamu na Waislamu wanabakia kama Waislamu. Hakuna fungamano kati ya Uislamu na Waislamu, ila Waislamu wamekaa kivyao na Uislamu umekaa kivyake. Sasa sisi viongozi tuna dhima. Haitoshi tu mtu kuitwa kiongozi kwa ajili ya kuswalisha tu, lakini shida na matatizo na ustawi wa Waislamu unaowaongoza unakuwa huna unachojua. Waislamu wakoje, wana nini? Tumebakiza Uislamu wa harusi na misiba tu, ndio Waislamu utawaona harusi na misiba, lakini masuala mengine yanayohusu Uislamu, Waislamu wenyewe hawapo, lakini Uislamu bado upo. Sasa tukaona ni vyema tujaribu kusogeza huduma karibu kwa waumini kama ilivyokuwa zamani, na waliokuwepo zamani wanakumbuka mafanikio yaliyokuwepo wakati mamurshidi wakiwepo, mmojawapo akiwa mzee wetu mzee Mzaramu, Mwenyezi Mungu amuie radhi na amrehemu huko alipo. Alikuwa ni murshidi wetu na vikao vyetu vyote vya dini vilikuwa vinafanyika kwa mzee Mzaramu, wanakumbuka. Sasa tumeona tuanze tena kwa mitaa ile ile, mtaa wa Abubakar, mtaa wa Omar, mtaa wa Uthmani na mtaa wa Bi Khadija, kuteua viongozi ambao watakuwa ni wawakilishi kati ya waumini na msikiti. Waumini watasema yao katika maeneo yao, watafanya yao katika maeneo yao, watawaagiza viongozi wao mamurshidi, mamurshidi wataleta msikitini. Msikiti utakuwa na wajibu wa kufanya kazi ya kulifanyia kazi hilo jambo ambalo lililohitajika kwa waumini katika mtaa fulani. Sasa katika mtaa wetu huu wa Abubakar, baada ya kupata mamurshidi, tukasema katika kila mtaa wawepo mamurshidi, lakini na katika hao mamurshidi awepo mwenyekiti wa mamurshidi. Kwa hiyo mzee Maliki hapa, Waislamu wote wa eneo hili wamtambue kwamba ndio mwenyekiti wa mamurshidi katika mtaa wetu wa Abubakar. Nafikiri mnamfahamu vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Lakini pia Waislamu, pia tunaye bwana Mrisho Hamisi. Simama bwana Mrisho.
Assalamu alaikum.
Huyu Ni murshidi katika mamurshidi wa mtaa wa Abubakar. Halafu kuna bwana Abubakar nani? Simiyu. Yeye hayupo, amesema anakuja. Lakini tunaye Fadhili Sebastian, naye vile vile hayupo. Na tunaye bwana Hasani Magashi, yupo hapa mzee.
Salamu alaikum.
Huyu ni miongoni mwa viongozi wetu mamurshidi katika mtaa wetu huu wa Abubakar. Uwepo wa mamurshidi ni kusaidia huduma zinazohusu Uislamu na Waislamu katika mtaa wetu. Tunahitaji hivi sasa Waislamu kuwa na itiswamu, mshikamano. Waislamu wanatakiwa wawe pamoja, wafanye mambo yao pamoja. Lakini leo hii Waislamu hatuko pamoja na wala hatufanyi mambo yetu pamoja. Muislamu anaweza kujisikia amani na huru kushirikiana na wasiokuwa Waislamu, akaona kwake ni salama zaidi na akawatenga Waislamu wenzake. Katika mambo mengi tunaona siku hizi Waislamu wanakuwa wanajichanganya kwenye magrupu ya Wakristo, wanakimbia magrupu ya Waislamu wenzao. Huu mpango tunataka tutolee maelezo kwamba ifikie hatua itisamu ya Waislamu irudi. Wenzetu wasiokuwa na Waislamu, sijui labda maeneo ya huku, lakini maeneo mengine unaweza kukuta saa 12 asubuhi wamekusanyika, wametoa viti kama hivi na msalaba wao, jumuiya huwa hamuoni Wanajikusanya pamoja kwa maana kumwabudu Mungu wao, lakini hapo hapo wanaongea na mambo yao ya kudumisha umoja wao na ushirikiano wao kama Wakristo. Waislamu vikao vya namna hii hatuna, mpaka itokee mama fulani njoo, baba fulani njoo, kuna binti yetu anataka kuolewa, kuna kijana wetu anataka kuoa, michango sijui nini, hayo ya Uislamu. Kafa mtu ndio Muislamu, ndugu yake nani? Muislamu. Ndio tutaitana hapo, jamani, ndugu yetu imekufa, na zile kaswida za maombolezo kina mama wanaimba huko, ndio imebakia Uislamu wa namna hiyo, lakini mangine yote katika Uislamu hayapo. Sasa hiyo ni dhima yetu kama viongozi. Kwa hiyo tunahitaji itiswamu, mshikamano wa Waislamu wote katika eneo letu lote la kata ya Mufti Simba, lakini chini ya msikiti wa Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba. Mtaa wetu huu wa Abubakar, siku za nyuma wakati tunaanzisha harakati hizi, ulikuwa ndio mtaa namba moja daima. Waliokuwepo wanakumbuka, kila kitu Abubakar, kila kitu Abubakar, kila kitu Abubakar. Lakini sasa Abubakar haipo, imebakia tu majina tu mtaa Abubakar, lakini Waislamu wenyewe Abubakar hawapo. Hata wale nikiangalia tasura wale wenyeji wenyeji hapa waliokuwa nafahamu siri ile hawapo tena, kama wapo hawazidi watano, wengine wote wageni, hawajui kulikuwa kuna mpango gani, kuna mambo gani. Kwa hiyo lengo la itisamu maana yake ni kwamba Waislamu lazima tushirikiane na tushirikishane katika mambo, tushirikiane na tushirikishane katika mambo yote yanayohusu Uislamu. Nikisema mambo yote yanayohusu Uislamu, ina maana ni katika mambo ya shida na mambo ya nini, ya raha. Mambo ya shida kuna kuuguliwa, mambo ya shida kuna kufiwa.